Ya kuwakumbuka wazee huwa inafanyika kila mwaka mwezi Oktoba tarehe 1. Ilifanyika mwaka huu katika eneo la Bomet, na naona ni vyema niweze kukujuza mawili matatu kuhusiana na siku hii. Tena baadaye tutakuwa tunavuka kwenda Nyeri kuangalia kule wanaisherehekea namna gani siku ya leo. Ni siku kama nilivyokujuzeni ambayo ni kila mwaka Oktoba tarehe 1, na ilipitishwa na Bunge la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1990 Disemba tarehe 14 kwamba kila mtu awe anaiadhimisha siku hii, haswa mataifa mbalimbali na tawala za yale mataifa. Kauli mbiu ya mwaka 2018 ni kuweza kukumbuka haki za binadamu haswa kwa wazee. Wazee hawa kutoka umri wa miaka 65 kwenda juu ndio wanawekwa katika kile kiwango. Hapa Kenya, nchi zingine zina sheria zao. Mwaka huu sherehe hizi zilifanyika katika kaunti ya Bomet Oktoba 1 kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, na hotuba zikatolewa kule, haswa ile sheria ambayo inafaa kuangalia wanawake pia ikaweza kugusiwa, wazee kunradhi, ikaweza kugusiwa ya kuweza kuwapatia hizi shilingi 2000 kila mwezi kila mzee. Kumbuka hapa Kenya wanapatiwa hizi pesa kwa mkupuo kila baada ya miezi miwili, kwa hivyo wanapatiwa shilingi 4000. Kama mzee wako ni babako, ni nyanyako, ni babu yako anapata hizi pesa, hakikisha na thibitisha kwamba ni shilingi 4000 kila baada ya miezi miwili. Sera ya taifa ya kushughulikia wazee ilipitishwa hapa kwetu Kenya bungeni mwaka 2009. Hii ilikuwa ni baada kama miaka 8 baada ya Umoja wa Mataifa kuweza kupitisha, ndio sisi tukapitisha hii sheria. Na hii sheria ilikuwa inasemaje? Angalia jinsi ilivyopitishwa, ni kwamba ilikuwa iko na sera ambayo inafaa kuangalia wazee, na hiyo sera kufikia mwaka 2010 baada ile katiba ambayo tunayo sasa kupitishwa, basi ile sera ikaweza kulainishwa na kuidhinishwa kwamba itakwenda kwa mujibu wa hii katiba yetu mwaka 2010. Na baadhi ya sehemu ama sehemu fulani katika hiyo katiba 2010 ni kile kipengee cha ama sehemu ya 57 ambayo inasema kwamba lazima haki za binadamu ziweze kuangaliwa, na imeipa jukumu serikali yetu kuweza kuwatunza wazee. Ndio maana kuna hizi 2000 ambazo zinatolewa. Wazee wenyewe wanasema hazitoshi, ni kama tone tu la maji katika bahari, hata likipotea huwezi kujua limekwenda wapi, pangoni ama limebaki ufukweni. Lakini hayo serikali itaangalia. Na kipengee chengine kwa mujibu wa hiyo sheria wazee ni kwamba waweze kuhusishwa kikamilifu katika maswala ya kijamii. Maswala ya kijamii ni kwa mfano kwenda kupiga kura waweze kuhusishwa, kura ya maamuzi waweze kuhusishwa. Wasisemekane hawa ni wazee, waacheni, wawekeni katika nyumba wazee, wangoje siku yao ya kuweza kuondoka duniani. Sheria hii inakataa. Alafu vile vile wazee wamepewa fursa ya kuweza kujiendeleza. Iwapo mzee anaweza kufanya biashara, basi afunguliwe biashara na afanye. Nani atamfungulia biashara? Ndio hichi kipengee chengine. Waishi katika maisha yaliyo na hadhi na heshima bila kudhulumiwa. Saa zingine wanadhulumiwa na watoto wao, jamii na serikali. Na ndio maana kuna hichi kipengee sasa hapa ambapo familia zao zishurutishwe ziweze kuwashughulikia kwa hali na mali sawa na serikali inavyofanya. 2000 akipatiwa mzee usimpokonye. Ukiweza mfanyie ununuzi wa vyombo vya kutosha pale nyumbani, bidhaa za kutumia, ili pia yeye aweze kujiona kwamba ni mtu ako karibu na watu ambao hawana kutu mioyoni mwao. Kwa mujibu wa hii, mwisho kabisa nafikiri hii ndio ya kumalizia kabisa vile vipengee pale. Wacha tuipe muktadha taarifa yetu hii na kuipa muktadha na kupeleka kule Nyeri ambapo mwenzangu Clement Masombo yuko kule na anaweza kuangazia tu watu wa Nyeri wanaiadhimisha vipi hii siku. Clement, habari za asubuhi. Hebu tueleze kule Nyeri mambo yako namna gani kuhusiana na ajuza na mashaibu.
Lofty, habari zangu nzuri katika kaunti ya Nyeri leo, jinsi tu ulivyotaja ni kuwa wanaadhimisha siku ya wazee ya ulimwenguni, na labda kuguzia tu kidogo Lofty, kumekuwa na wazee wametelekezwa sana katika jamii, na baadhi ya tuseme pengine ni wale jamaa zao wamewaacha wazee. Ukitembea kule vijijini unapatana tu na wazee wengine wametelekezwa, hawana hata mahali pa kulala, wengine hawana hata nyumba, na wengine wanakosa hata chakula. Na licha ya serikali kutia labda bidii kuweza kuona kuwa waweze kupatia wazee zile 2000 4000 ambazo wanapata kila baada ya miezi miwili, unapata kuwa kuna bado baadhi ya jamaa zao ambao wanafuatilia zile hela pia wanazikula tena. Na ndio maana pengine kuna mwanadada mmoja naye ambaye anajulikana kama Joyce Wanjiku alianzisha shirika linalojiita Purity Elderly Care Foundation. Ni shirika ambalo liko katika hii kaunti ya Nyeri na linahusika tu na masuala ya wazee. Anaangalia Wazee labda wako vipi, wanaishi vipi katika familia zao, wanaishi vipi, anaangalia maslahi yao ya chakula, mahali wanapolala. Na kwa sasa naungana naye na leo amejumuika na baadhi ya ajuza hapa, ambapo upande ule mwingine wanakula densi, lakini nimeweza kupata wawili wao ambao tutakuwa tunazungumza nao. Lakini mwanzo tuanze na huyu Joyce Wanjiku ambaye atueleze tu kwake alianza vipi ama nini kilimuingia kuanza kushughulikia maslahi ya wazee. Naam, shukran sana, asante sana kwa kuungana nasi katika KTN News. Hebu tueleze wewe kama mwanzilishi wa shirika la Purity Elderly Care Foundation, ni nini kilikuguza ndio ukaamua kushughulikia mambo ya wazee?
Asante sana Clement. Kile kiliniguza ni kuanzisha Purity Elderly Care Foundation kifo cha mamangu Purity Wanjiru Cairo mwenye aliaga dunia 2010, na nilikuwa provoked, nikakuwa convicted, sasa nikaanza Purity Elderly Care Foundation. Kwa hivyo Purity ni jina ya mamangu.
Na hebu tueleze tu siku kama ya leo ambapo umeweza kuita wazee hapa, ni nini ambacho wanapata kufaidika? Nikitazama pale naona pengine wengine wanashughulikiwa, wanapata huduma za matibabu za bure. Nini kingine ambacho wanafaidika siku ya leo?
Leo watafaidika hata na chakula watakula, watabeba kitu kidogo nyumbani, watakula chapati, nyama, mchele na kila kitu tumepata huku, kama hiyo chakula, hizo walking sticks zote ni kupewa, nimepewa na watu. Nime knock doors nikiombaomba. Mimi ni mwombaji, naenda kuomba watu, watu wamenipatia vitu, wametupatia chakula, county government wametupatia tents na the field, Ministry of Health wametupatia free matibabu. So and we have volunteers, doctors, old doctors who have come to volunteer the services to the old people. Kwa hivyo whatever we are benefiting from or whatever vile kile kitu tunafanya ni benefits from other people. So we hatujafundiwa na anyone, tumefanya from begging from around.
Na labda tu tueleze wewe ujumbe wako unaweza kuwa upi kwa wale jamaa ambao wanatelekeza wazee vijijini? Unapata wazee wengine hawana mahali pa kulala, wanakosa chakula, wengine unapata hata wanapigwa na watoto wao. Ujumbe wako unaweza kuwa upi?
Ujumbe wangu ni kukumbusha watu watazeeka pia. Kwa hivyo whatever you do to your parent or to an old person leo, hata wewe utazeeka pia. Kwa hivyo watu waangalie wazazi wao, watunze wazazi na humanity, humility na wapatie dignity. It is very important kukumbuka hata wewe pia utazeeka.
Naam, shukran sana. Labda tuzungumze na huyu mzee. Mzee, utueleze jina lako nani, alafu siku kama ya leo wewe unaichukulia vipi kufika hapa?
Mimi naitwa Solomon Machana kwa jina langu. Lakini hii siku naichukulia ni siku ya muhimu sana kwa watu wale wazee, sababu kama leo watu wengine hawana namna ya kukula, namna ya kulala, lakini vile Purity amewaita pamoja, wataweza kupata kitu ya kukula na pahali ya kulala.
Mzee, wewe una umri wa miaka mingapi wewe?
Mimi ni karibu 70 hivi.
Alafu pengine tueleze kuna baadhi ya masaibu ambayo unapitia pengine pale nyumbani, vijana wako wametorokea mjini, wamekuacha wewe peke yako nyumbani unahangaika na mke wako.
Vijana kama wewe unajua lazima waende mjini katika hali ya kujitafutia. Sasa unakuta pengine wanaweza mmoja anaweza fikiria pengine unasaidiwa na yule mwingine na hujasaidiwa bado uko katika shida. Hata ni vile iko simu, unaweza piga simu usaidiwe, lakini all the same kama hauna namna ya kujisaidia wewe mwenyewe utakuta unaumia.
Na pengine mzee, wewe kwa upande wako, serikali iliweka mikakati ambapo nyinyi wazee mnapokea shilingi 2000 kila baada ya mwezi mmoja au miezi miwili hivi. Wewe unaona kama hiyo kidogo 2000 inatosha ama waongeze kidogo?
Mimi naweza sema haitoshi, ngoja ni afadhali kuliko bila, sababu inasukuma sukuma kidogo, lakini haitoshi. Kama ingekuwa kama 4,000 5,000 hivi ingekuwa ni sawa.
Naam, asante sana. Hebu tuzungumze na huyu mama hapa. Shosho, habari yako? Wewe tueleze una umri wa miaka mingapi, alafu unachukulia vipi siku ya leo hapa?
Mimi na jina langu
Sema jina, sema jina.
mimi naitwa Mary wa Moyo. Mzee wangu ni Michael Milisho na tunaye hapa. Haya, nimetoka pahali naitwa Ithekahuno Thageini. Nimekuja hapa kwa kuitwa na mtoto wetu Wanjiku, tunamuita Wanjiku wa andu akuru. Anatushughulikia, akatuita, tukakuja hapa tukafurahi, tukaiba vile vyote viliibwa zamani, alafu tukapewa chakula ya kukula saa hiyo hiyo, tena tukawekewa ingine kwa shondo.
Na pengine we mama, ni nini ambacho ungependa serikali wafanyie watu wazee ili kufanya tu pengine maisha yao yakuwe bora zaidi kuliko jinsi yalivyo saizi?
Kwanza mbele ya serikali nataka kusema watoto wengine wale wako na wazazi, hata ikiwa si mzazi wako ile lio Ashughulikiage mzazi wake. Halafu serikali tunataka ifuate hii makinya ya Wanjikũ, watushughulikie tena kuliko wameshughulika nini hii pesa tumepewa. Makipata matuongezee ama matupeage kila mwezi.
Naam, Lofty, umeweza kusikia na kuna msemo ambao unasema kuwa ujana ni moshi, na bila shaka itafika wakati mmoja ambapo kila mmoja wetu pengine tutazeeka tu, na wazee wamesema kuwa sisi pia tutapitia mambo haya haya ambayo wanapitia. So hivyo ni bora zaidi ikiwa saizi pengine tutaweza kujumuika tu na wazee, tuweze kusherehekea pamoja nao, na pia tuweze kuwasaidia kule vijijini, tuweze kuimprove, pengine kuboresha maisha yao pale wanapoishi. Lofty.
Asante sana Clement pale. Kimombo na Kiswahili ni sawa, bora tuelewane. Naona yule